Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe. Urusi na Ukraine ni nchi ambazo zinafanya uzalishaji wa zao la ngano kwa asilimia 30 ulimwengu mzima. Hivyo linachangia usambazwaji wa zao hilo au nafaka hiyo kwa nchi zote ulimwenguni kwa kiasi cha asilimia hizo, lakini pia basi zikihifadhi na kiwango kingine ambacho wananchi wake wanapaswa kuweza kukitumia. Kati ya mgogoro ambao sasa hivi unaendelea, yani mwaka 2022 tangu kuanza kwa vita ya Urusi pamoja na Ukraine, ni pamoja na kuonekana kwamba mazao hasa nafaka hazisambai ulimwenguni kote, kuhakikisha kwamba basi watu wanakidhi mahitaji yao. Na kati ya nchi ambayo imekuwa ikilaumiwa sana ya kwamba imesababisha mazao hayo au nafaka mbalimbali kutoweza kufika katika maeneo mbalimbali ya nchi mbalimbali hapa ulimwenguni ni pamoja na taifa zima la Urusi. Hivyo Urusi imekuwa ikilaumiwa sana vikali sana na mataifa mengi sana kweli ambayo yanashupalia vita hii kuweza kukoma haraka sana. Lakini tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, msemaji wa ikulu ya Urusi aliweza kutoa tamko moja na kusema kwamba hakuna sababu yoyote ile ambayo inaonekana ni ya msingi kwa nafaka ambazo zinapatikana katika magara ya huko Ukraine yanayoonekana kwamba yangeweza kupata kibali cha kuweza kusambazwa katika nchi zingine. Kisa tu inaonekana kwamba kizuizi ambacho kinaonekana kilichoweza kutolewa na Ukraine ni kile ambacho kinaonekana kwamba Urusi imeweza kuwaacha wanajeshi wake wazidi kuendeleza mapambano na vita katika anga ya huko Ukraine. Lakini ikulu hiyo kupitia kwa Peskov ambaye ndiye msemaji wa taifa hilo ameweza kusema wazi wazi ya kwamba kitu hicho sio cha ukweli. Hata hivyo, waziri wake wa mambo ya nje ambaye anaitwa Lavrov naye pia ameweza kusema kwamba hapana, jambo hilo sio la ukweli. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Taarifa hii imekujilia kupitia Gold Rock Media. Bye bye mpaka wakati mwingine. Asante sana kwa kuichagua, asante sana kwa kuwa pamoja na Gold Rock Media. Kwa heri.